Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji mpendwa popote ulipo, na nikukaribishe katika kipindi hiki maalum kabisa ambacho kwa namna pekee leo kinakujia kutoka katika Jimbo Katoliki la Zanzibar. Tuko hapa mbele ya kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu maarufu kama Minara Miwili, Jimbo Katoliki la Zanzibar, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuungana na askofu wa Jimbo Katoliki la Zanzibar, Mhashamu Baba Askofu Augustine Shao, ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yake ya wito. Anapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka 25 ya uaskofu wake. Kumbe basi tungependa kufahamu mengi ambayo yanahusu safari yake hiyo ya wito wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kama mchungaji mkuu wa hapa Zanzibar, lakini vile vile na maisha yake kwa ujumla ambayo yanaweza kuwa chachu kwetu sisi ambao tunamsindikiza katika sala anapomshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi kukuletea kipindi hiki utakuwa nami Pascal Mwanache, na kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tuwe sote mpaka mwisho. Na kama nilivyokudokeza, niko na mgeni mwanajubilei ya miaka 25 ya uaskofu, Mhashamu Baba Askofu Augustine Shao. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, kijana wangu.
Kwanza nikupongeze kwa niaba ya watazamaji wote ambao wanafuatilia matangazo haya ya kipindi hiki maalum kwa zawadi hii ya miaka 25 jubilei ya uaskofu wako. Sisi tunaungana na wewe katika kukuombea na tunakupongeza pia kwa hilo.
Asante.
Na kwa faida tu ya wote ambao tunafuatilia kipindi hiki maalum, pengine tuanze kwa kusikia kidogo historia yako hasa ya kuzaliwa, mwaka, wazazi na mahali ambako ulizaliwa, ili tuweze kukufahamu baba huyu mwanajubilei ni nani hasa.
Asante. Mimi naitwa kwa kweli Askofu Augustine Shao na majina manne. La kwanza kabisa ni Ndeliakiama. Maana Ndeliakiama ni mtu anayelia kwa ajili ya ufanyakazi wa jumuiya. Mama yangu alipokuwa mjamzito, ilikuwa ni kipindi cha mavuno, mwezi wa 9, hakuweza kwenda kushiriki kwenda kuvuna kila alicholima. Kwa hiyo akawa analia wanajamii na wanajumuiya wamsaidie kwenda kuvuna. Akaniita jina la nyumbani kabisa Ndeliakiama. Alikuwa analia wenzake waje wakamsaidie. Kwa hiyo majina yangu kamili kwa kweli ni Agustini Ndeliakiama Mweleli Shao. Mimi nimezaliwa tarehe 29, tarehe 25 mwezi wa 9 1951 katika kijiji cha Mamsera Juu wilayani Rombo, Kilimanjaro. Mimi nilikuwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 7. Kaka zangu wawili na mimi watatu, waliotangulia ni kaka wawili na dada wanne. Mimi ni wa mtoto wa mwisho kama nilivyosema. Dada zangu na kaka zangu wote ambao ni wakubwa zangu hawakupata nafasi ya kwenda shule, na wote walibatizwa wakiwa watu wazima. Walienda mafundisho kama katekumeni wakabatizwa wakiwa wanafahamu. Niliyebatizwa kama mtoto mdogo mchanga ni mimi mwenyewe kwenye familia ya baba yangu Mweleli. Nilibatizwa na kama ninavyokumbuka na ninavyoambiwa, sio kwamba nimeenda kwenye vitabu nikaangalia tena, nilibatizwa baada ya miaka 3. Mimi nilizaliwa 51, nikabatizwa mwaka 52 na 3. Nikapewa jina Agustino na padre aliyenifundisha, aliyenibatiza namfahamu. Sikuwa namfahamu wakati huo, lakini nilipokwenda masomoni Amerika nilikutana naye, akaniambia, naomba ukienda nyumbani ucheki mtu aliyekubatiza parokiani mwako mwaka huu 51 ni nani. Nikaenda nikacheki, nilipopata livu nikaja parokiani mwangu nikacheki kwenye kitabu cha ubatizo, nikaona ni Padre Francis Fileben ambaye alikuwa amefanya kazi kwenye parokia yetu ya Mengwe. Niliporudi nikaenda kamueleza ni Padre Francis Fileben, alifurahi mno, alifurahi mno na alitaka kuona kwamba na graduate anipe zawadi. Lakini bahati nzuri alifariki kabla hata mimi sijaweza ku graduate. Kwa haya ndiyo maisha yangu ya kijijini. Mimi nilianza shule ya msingi kwanza chekechea, nilienda chekechea miaka 2. Baada ya chekechea tukachaguliwa watoto wachache kwenda kuanza darasa la kwanza.
Kwenye shule ya primary ambayo nilikuwa na kwanza mpaka la nne zamani hizo. Nikakaa pale kwenye shule yetu ya Mashuruni kwa miaka 4. Baada ya miaka 4 nikachaguliwa kwenda shule ya middle school ambayo ilikuwa Makalema Mengwe. Nikaenda darasa la 5, 6, 7, 6, 7. Tulikuwa tuende mpaka 8, ile la 8 likawa limeshafutwa sasa. Ikawa ni madarasa 7. Kwa hiyo mimi nilimaliza darasa la 7 67, nilifanya na vijana na wanafunzi wa darasa la 8. Fanya mtihani mmoja, lakini nadhani walisahihisha tofauti. Basi mimi nia yangu ilikuwa ni kwenda seminari kwa kweli. Pamoja ya kwamba baba yangu hakuwa amebatizwa wakati huo, nikamueleza baba yangu kwamba ningependa kwenda seminari, akaniambia angependa. Na nilipomueleza paroko pia wakati ule akaniambia hutaweza kwenda seminari kwa sababu we baba yako ameoa wake wawili na mama yangu alikuwa ni mke wa pili, kwa hiyo hutaweza kwenda seminari. Nikaacha, sikuenda tena. Lakini baada ya muda nikakaa nyumbani, baba akafariki 67. Baba alipofariki 67 hiyo nikaona sasa nimebaki mkiwa, mama hayupo, waliobaki ni dada zangu wawili, wengine wawili walishaolewa na kaka zangu, kaka yangu mmoja alishaoa, kaka yangu mwingine hakuwa ameoa. Sina mahali pa kulala, tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya makuti, na wakati wa mvua lazima mtafute mahali pa kukaa kulala usiku huo. Nikaona basi nikae nyumbani nitafutie mahali pa kulala, maana baba alishaniachia urithi wangu, kila mtu alikuwa na urithi wake, sehemu yake ya kahawa na ndizi. Basi nikakaa nyumbani mimi, nikabomoa lile banda la majani la baba, nikaanza kujenga nyumba yangu mwenyewe mahali pa kulala. Nilijenga kwa mwaka mmoja, nikamaliza nyumba ya tope la majani ambayo mpaka sasa lipo. Lilipomalizika basi nikaa kama miaka 2 nyumbani, nikaanza tena kufufua wazo la kwenda seminari. Bahati nzuri wakati huo siombi tena Tanzania, nikaenda Kenya. Wakati huo tulikuwa na mpaka free tu, unapita na train, na ukienda kama mwanafunzi ulikuwa unalipa 150 Eastern African money wakati huo. Nikaenda Kenya nikamuona padri mmoja anaitwa Holy Ghost, anaitwa Father Wilmar, yuko pale St. Peter Claver pale Nairobi. Nikaenda kamuona, akaniambia basi nitakuombea seminari. Akaniombea seminari ya jimbo ambayo ilikuwa inaitwa Rusambu Queen of Apostles. Nikaenda pale form 1. Kaenda form 1 pale mwaka 71, nikakaa pale mwaka mmoja. Ugomvi wa East African na East African Community ulipotokea ikawa ni shida sasa kuvuka mpaka kwenda nyumbani, na fedha inaanza kubadilika sasa, ikawa ni shida. Padri akaniambia kama ni kwenda nyumbani ni shida hivyo, nimepata padri ambaye anatoka Uganda ameanzisha shirika inaitwa Apostles of Jesus. Nikamueleza kwamba nina kijana wangu ningependa apate nafasi kwenye seminari unaanzisha kule Moshi, inaitwa Apostles of Jesus. Yule father akasema hakuna shida, basi tutampokea form 1 na form 2, maana kuna form, alianza na form 1 na form 2. Wa form 2 wale walitoka Uganda, Watanzania waliokuwa Uganda kwa sababu mgogoro kule sasa, wakaja kufanya kusoma Moshi. Mimi nikajiunga nao kuingia form 2 ya Uru Missionary Seminary. Nikaenda Uru Missionary Seminary, nikamaliza darasa la form 2, kumaliza form 4, nilipomaliza form 4 nikawa nia yangu tu ni kutaka kuwa padri wa shirika la Roho Mtakatifu, maana nilishawaona na hasa yule aliyenipeleka seminari Kenya. Baadaye nikaja nikakumbuka nilipokuwa jimbo, nilipokuwa parokiani Mengwe, nilikuwa nimepata hiyo chembe ya kuwa padri kwa padri moja Holy Ghost anaitwa Boniface Remo. Padri Boniface Remo alikuwa pale Mengwe, parokia yangu ya kuzaliwa, siku ya Ijumaa Kuu. Ile Ijumaa Kuu wakasoma mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nilikuwa ni mtumishi wa altare. Yule Padre Remo akasimama kama ndiye Yesu, anajibu yale majibu ya Yesu kwenye mateso. Nilipomsikia kama mtoto, nimeshamaliza, nikalia machozi. Nikasema Kristo aliteseka hivyo, nitakuwa kama huyu padre. Ndio jina ndio alivyojibu yule Padre Boniface Remo.
Akasema ningetaka kuwa kama yule, na hilo wazo alikunitoka, nikaenda nalo. Nilipoenda nani kule Nairobi, ndio nikalipata tena. Huyu ni mwenzake anaitwa Holy Ghost tena, huyo Father Wilmar. Akasema lazima nitakuwa mimi, sitakuwa Apostles of Jesus, pamoja kwamba nasoma kule. Sasa nilipomaliza nikatafuta vocation director wa Holy Ghost Fathers wakati huo kwa anaitwa Padre marehemu sasa Padre Joseph Msongore. Tukaomba nafasi kwake, akaja akatuona, na bahati nzuri akaomba nani ripoti yangu kule seminari ya Uru Mission Seminary. Rector alikuwa mkali, lakini alikuwa na upendo sana. Sikuamini kwamba angenipeleka kule. Basi akanirecommend nikaenda Usa River kwa mwaka wa nani kuendelea na masomo ya seminari. Kapita sasa Usa River pale mwaka mmoja na nusu. Baada ya hapo tukachaguliwa kwenda filosofia kule Kibosho seminari. Tulikuwa mashirika tulikuwa naungana na wale wa Kibosho. Naenda Kibosho seminari mwaka huo nitakuwa na ukumbuka labda 71, sijui 72 mpaka 71 mpaka 72. Nakumbuka kama nakumbuka nitakuwa nimesahau, lakini nadhani hapo hapo. Kamaliza Kibosho, tulipomaliza Kibosho sisi washirika tunapashwa kwenda novisiati, nyumba ya malezi, kupata malezi ya shirika. Kakaa malezi pale, novisiati yetu ilihamishwa sasa kutoka Usa River kwenda mahali pengine waliponunua nyumba kule Lushoto Magamba, kwenye baridi kali kule. Tukaenda kule kama waanzishi kwa kweli. Shirika linunua nyumba za hoteli iliyokuwa inaitwa Oaklands. Tukaenda sisi kwa ile Oaklands tukaifanya ndio novitiate, tukaanza kazi za kufagia kule na kuifanya sasa iwe ni mahali sisi tutakaa, ni mali yetu ya shirika. Tukakaa pale mwaka mmoja wa malezi ya novisiati. Bahati nzuri tukamaliza novisiati vizuri, tulikuwa sita, tukamaliza wanne. Tukapata nadhiri za kwanza, tukachukua nadhiri za kwanza. Kati ya wanne tuliomaliza, tulimaliza kabla ya wakati wa kwenda kuanza theolojia kule Kenya. Tukawa na miezi karibu 6 hatuwezi kuanza. Sisi kule Nairobi wanaanza mwezi wa 8, sisi tulimaliza sijui mwezi wa 3, sijui wa 4, sikumbuki. Tukapashwa kusubiri mpaka mwaka wa theolojia waanze kule St. Thomas Aquinas. Basi kukawa na padre anayetupa mafundisho kidogo kidogo ya introduction ya mambo ya theology na mengine. Baadaye ilipoanza novitiate, ilipoanza sasa seminari nzima, sisi tukajiunga na seminari ya majimbo ya Nairobi, tukapelekwa wa kwanza kule. Wenzetu kama hawa kina Damas mnawaona, wao walishatangulia, walikuwa nasoma kule, na sisi tukaenda kajiunga nao. Sasa sisi hatukulala tena seminari, walikuwa wanajenga nyumba yetu ya malezi. Bahati nzuri tulipoenda tukapata nyumba ya malezi imeisha, tuanza seminari ya theolojia miaka 4. Kwa naenda seminari kwenda kusoma, tunarudi kwenda nyumba yetu ya malezi, na malezi yanaendelea pale. Baada ya miaka 4 ya theolojia, mwaka wa 4 tukapata, kabla hujaisha tukapata ushemasi, tulipatia pale pale Nairobi. Baada ya miezi 6 mingine tukapewa daraja la upadri ambayo tulijipatia sisi Usa River. Tulikuwa bado wanne. Aliyenipa upadri ni marehemu Askofu Bernard Martin Ngabiliau ambaye baadaye nilijamrithi nikawa ndiye mrithi wake hapa Zanzibar. Nilipata kwa mwaka na nilipata tarehe 4 mwezi wa 6 1983 ya upadri tarehe 4 mwezi wa 4 wa 6 1983 kapata daraja la upadri.
Na ilikuwa mwaka gani upadre?
Tulikuwa wanne, sisi wawili tukateuliwa na shirika kwenda Zambia kusini kule kujiunga na wenzetu waliokuwa wanafanya kazi Zambia. Tukaenda Zambia tukakuta wenzetu wameshaanza kazi kule, tukajiunga nao. Kwanza tulijifunza lugha, fanya lugha yetu ya kujifunza lugha za kienyeji kule. Mmoja alipangwa kusini kule Livingstone, alipashwa yeye kujifunza Kilozi. Mimi nilipangwa Monze, nilipashwa kujifunza Kitonga, Chitonga. Tunajifunza vizuri kwa kweli. Tukapangwa parokiani, tukakaa parokiani tunafanya kazi sasa kama wamisionari na wageni. Mimi nilikaa Zambia kwa kazi za utume kama miaka 3 na nusu.
Kama misionari Zambia huko. Baada ya hapo shirika likaniita likanipa utume mwingine wa kuja Ujerumani, provinsi yetu ya Ujerumani ya shirika letu kufanya kazi na vijana. Kabla ya hapo niende shule ya lugha tena, nienda shule ya lugha miezi 6. Baada ya 6 nikaenda kule Bonn kwenda kujifunza mambo ya missiology, yaani elimu ya umisionari na mambo ya culture na tamaduni za watu na nini. Kakaa pale mwaka moja. Baada ya mwaka moja nikarudi kwenye nyumba ya shirika kufanya kazi na vijana. Hapo nilikuwa nimeajiriwa na jimbo kuu la Cologne. Kaa pale miaka 3. Baada ya miaka 3 nikaomba niende nikajiendeleze kwa mambo ya counseling. Nikapata nafasi kwenye chuo chetu kule nani Amerika, Duquesne University. Nikaenda nikaanza mambo ya counseling psychology masters. Nikaanza, nilikuwa nimemaliza robo tatu ya shule yangu, sikuweza kumaliza. Kwa kuwa kwenye nani nafasi hiyo nikachaguliwa na shirika sasa, hilo ni East African Province la nchi zote tatu za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Rwanda, Burundi wakati huo. Nikachaguliwa provincial kwa miaka 3, nikarudi Amerika sasa kuja kufanya kazi ya provincial uongozi. Kakaa miaka 3, nikamaliza tena miaka 3, nikarudia tena miaka 3, nikamaliza kwenye mwaka 1990. Nilipomaliza basi nikapumzika kidogo, nilienda Amerika kwenda kupumzika kidogo na kuangalia namna ya kurudi shuleni na kurudi kwenda kumalizia degree yangu. Baadaye ndio nikaenda kujiunga na chuo changu nilichokuwa Duquesne University kumalizia masters yangu ambayo nilikuwa nimebakiza ile thesis na mambo ya field work sikuenda. Nilikuwa nimepangiwa na field work nilikuwa nimepangiwa, lakini sikuenda, niliondoka kabla. Sasa baada ya kukaa nyumbani, baada ya kukaa kwenye kazi nyingine miaka 6, ni lazima ujirefresh kidogo. Kwa nilipokuwa na refresh sasa semester ya pili ndio nikaingizwa kwenye ile program niweze kumaliza. Nilipokuwa njiani ndio wakaniita, kasikia napokea simu kwamba wewe nani Papa Yohane Paul wa pili anakuomba uende ukawa askofu. Kashtuka. Mimi sikuwa nafahamu kabisa. Watu wanasema nilikuwa nafahamu, sikuwa nafahamu. Nilipoenda nani niliposhtuka hivyo nani yule nusu akaniambia, tunakuomba usifanye maamuzi yoyote na usimwambie mtu yoyote, mtafute spiritual director yoyote wako umueleze hilo wazo lako na usieleze mtu mwingine. Bahati nzuri rekta wangu wa kwanza alirekta kwenye novitiate, hapana, sio novitiate, rekta na superior wa shirika wakati huo East Africa alikuwa ni Holy Ghost kutoka America, alikuwa nyumbani, na mwingine ambaye alikuwa superior wa foundation alikuwa America, alikuwa nyumbani. Hao tu niliruhusiwa kuwa consult, kuwauliza nifanyeje. Nilipomuuliza superior wangu wa nani wa zamani, akaniambia, Augustine, unataka kusema kwamba ukuwa unajua? Nikamwambia sikuwa najua, nikamwambia sikuwa najua kabisa. Akaniambia, for God's sake, tulikuwa tunajua na tulikuwa tunalisubiri, mimi sikuwa nafahamu kabisa. Na nikamuuliza sasa, nataka kujua, maana mimi nishawaambia siwezi na sitaki. Akaniambia sisi tunakushauri ukubali, na kama inawezekana wapige simu kesho. Basi nikatafakari tena, nikangoja ule muda ukaisha, wakanipigia tena, nikawaambia nimekubali, nimepokea. Ndio wakaniita basi, wakaniambia basi tunaomba wakati wa kuondoka upitie Roma, chukue vitu vyako. Nikachukua maagizo kama walivyosema, nikaenda Roma. Roma nikala kiapo cha mambo ya imani kwa Kilatini. Wakati huo kidogo nilikuwa nakifahamu kusoma nakifahamu, nikachukua Kilatini changu kidogo. Baada ya hapo nikarudi Tanzania. Karudi Tanzania sasa narudi kama askofu mteule. Zanzibar yenyewe iliyochaguliwa kwenda kufanya kazi, sijakaa hapa, nilipitia pitia tu nilipokuwa Ujerumani na kuja na wageni wanapitia hapa, namuona askofu marehemu ndiye mrithi. Alikuwa mtu mzuri kwa kweli, anakaribisha wageni vizuri. Nilipitia hicho ninafahamu kwamba nilishapita hapo mara mbili na wageni zaidi ya hicho Zanzibar sikuwa nafahamu kingine. Basi nikaja nikakaa Arusha. Baada ya kukaa Arusha kwa muda, wenzangu wakanishauri sasa uende kule Zanzibar Kabla ya wiki 3 angalau kaona hali iko koje. Ndio nikaja Zanzibar, baba mstaafu marehemu sasa, Mungu amweke mahali pema, akanipokea vizuri na mapadri pia. Kakaa hapa nikijifunza vitu na kuangalia na nini na kutayarisha ile ibada, ya kusimikwa rasmi. Baadaye nikasimikwa basi tarehe 27 mwezi wa 4 1997. Ndio hatua ya uaskofu wangu mpaka hapo. Sasa mengine yanayofuata sijui ni nini sasa. Ndio nikapokea uongozi kutoka kwa marehemu Askofu Bernard Ngaviliau ambaye naye alikuwa ni mwanashirika. Alikuwa mtu mkarimu kwa kweli, alikuwa ameshaenda kwa muda, vitu vingi bado alikuwa anakumbuka, na alinionyesha karibu kila kitu kwa ngazi ile. Lakini sasa niseme jimbo ambalo alikuwa anatawala anaongoza wakati ule sio jimbo mnaloona sasa. Wakati ule yule mzee alikaa hapa tangu mwaka 78 ndio alikuja huku, na alikuja kama msimamizi wa kituo. Na wakati huo mnakumbuka kwamba kuja kutoka Zanzibar, kutoka Tanzania kuja Zanzibar ulikuwa unahitaji passport na unahitaji upewe kibali maalum ya. Sasa yeye alikaa ndiye aliishi kipindi hicho. Aliishi kipindi ambacho hakuwa na mapari wengi wa kwake, wa jimbo walikuwa sijui watano, sijui sita, tena kwa struggle kubwa na vita kubwa aliyokuwa anapigwa kwa maneno ya watu. Lakini alivumilia yote hayo. Baada ya hapo mwaka 80 maaskofu wa Tanzania 1980 maaskofu wa Tanzania wakaamua sasa, kwa sababu ya ugumu wa kuja Zanzibar mtu askofu yote, maana jimbo lilikuwa limewekwa chini ya maaskofu karibu watatu. Kwanza lilianza na askofu wa Mombasa ambaye alikuwa Holy Ghost. Baada ya Karume mapinduzi 67 yale 64 akuruhusiwa kuja tena mzungu yote kuja Zanzibar. Wakalisafirisha, wakalitransfer, wakalileta Tanzania, likakaa chini ya Askofu Maranta wa Dar es Salaam. Na Askofu Maranta kwa sababu ni mzungu, kuja huku naye kawa ni ngumu. Ndio maana wakasema huyu askofu huyu msimamizi wa kituo Bernard akae tu pale mahali anakubalika kama Mtanzania. Baadaye likatoka kwa Maranta likaenda kwa askofu marehemu Adrian Mkoba wa Morogoro, maana ndiye alikuwa Mwafrika. Sema atakubalika, lakini bado kuja kulikuwa lazima utafute passport, lazima uje kwa kibali maalum na unakaa kwa siku maalum. Kaona askofu akaona ni ngumu mno, wakaanza kuomba kibali kule Roma. Pamoja na udogo wa jimbo, tunaomba Zanzibar kama kisiwa liwe ni jimbo maalum ambalo liko chini ya Baraza la Maaskofu wa Tanzania. Ombi hilo likakubalika Roma. Lilipokubalika, basi askofu wa kwanza mkaazi wa jimbo la Zanzibar akawa ni Baba Bernard Martin Ngaviliau aliyekaa hapo mwaka wa 80 akaendelea mpaka hiyo basi 67 alipostaafu nikamrithi. Maisha ya kwake, maisha aliyoishi hapa ni magumu. Ukisikia mapadri wakisimulia, hasa wale mapadri wake wa mwanzo, yalikuwa magumu. Kwanza kabisa kisiwa hakikuwa kinaruhusu mtu yoyote kufanya kitu chochote kuhusu mambo ya jamii. Watu wa Zanzibar walikuwa ni mali ya serikali, na serikali itatoa elimu, itatoa kitu nyumba, itawapa yale mafao yao ya? Kwa hiyo walitaifisha, hatuwezi kusema kutaifisha ni kitu ambacho wanasema confiscation kwa Kiswahili sijui unasemaje. Confiscation maana yake is not gazetted, sio kitu ambacho una gazeti, ni kitu ambacho serikali imesema tunachukua na hakuandikwa chochote, huwezi kwenda kuclaim kwamba imeenda wapi. Kwa hiyo mission kama mission, sisi tulikuwa na shule, tulikuwa na vituo vya kutunza wakuu wa koma, tulikuwa na vituo vya kutunza wale wa free slaves, wale watumwa wa huru walikuwa navyo. Tulikuwa na land nyingi tu ambao wale watumwa walikuwa wanapewa walime na mengine. Vyote hivi vilichukuliwa. Kwa mfano hapa ninapoishi hapa kulikuwa na shule chekechea mpaka darasa la 4. Baada ya darasa la 4 ndio wanaenda, maana ndio ulikuwa mpango, wanaenda middle school wale wanaochaguliwa. Lakini tulikuwa na shule ya St. Joseph Convent School ambayo sasa wanaita Tumekuja. Shule ile ilikuwa ni ya Waarabu na Wazungu na wanani wa Afrika wachache sana waliruhusiwa.
Kusoma pale. Kwa hiyo ilikuwa inafahamika kwamba ni shule ambayo ni ya elite, pamoja ya kwamba ni wamisionari walikuwa wanaiendesha. Kwa hiyo serikali ilipoingia madarakani ikaona sisi hatujapata nafasi za kusoma kwa sababu ya rangi yetu, akaichukua. Alipoichukua akabadilisha jina akasema Tumekuja, maana alikuwa anasema tutakuja tu, kaeni tu, tutakuja tu. Na bahati nzuri, sijui kama ni nzuri kweli, wakaja wakachukua. Kwa hiyo ile shule mpaka leo ipo, inaitwa Tumekuja, sio yetu tena. Na baba kama rais muasisi wa kisiwa alifanya hivyo kuona kwamba Waafrika ambao walinyimwa elimu kwa muda mrefu kwa sababu ya utumwa na nini, sasa nao wapate uhuru. Wapate uhuru. Unaweza kucriticize, unaweza kulaumu, lakini ukiangalia hali ya wakati ule hukuwa na njia yoyote, kwa sababu hakuwa na chochote Zanzibar. Mtu mweusi hakuwa na chochote, walikuwa na Waarabu 21,000 ukisoma, na kila ardhi, kila sehemu, kila unachoona Zanzibar ni cha Mwarabu. 21,000 ndio alikuwa anaishi hapo wakati huo. Kwa hiyo Mwafrika hakuwa na chochote. Kwa hiyo serikali kuchukua ardhi na kuanza kugawia wale wazawa na Waafrika, unaweza kuona labda hapo palikuwa na haki fulani fulani. Kilichofanyika mpaka apate hicho usiniulize, lakini tunajua kwamba kilichofanyika ni kwa sababu ya uzalendo na kupenda kuinua Waafrika walioteseka kwa utumwa na nini, angalau wawe na haki. Kwa hiyo ndio maana wakakataza, hakuna tena shule za private, hakuna tena vitu ambavyo vinaitwa social work au activities, hakuna tena chekechea zilizokuwa naendeshwa na watu wa private, makanisa na madhehebu, hakuna tena. Serikali itafanya hivyo. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, wakaja wakafika mahali kwenye miaka ya 90 wakaona kwamba serikali haiwezi tena kuchukua vitu vyote hivyo, elimu bure, mavazi bure, vitabu bure, ikaona haitaweza, na kelele zikawa nyingi. Sasa wengi wameachwa nyuma, hawajaenda shule, hawapati hizo nafasi. Rais Salmin, Mungu amweke, Mungu amtunze vizuri, ndiye akatangaza uhuru sasa na wakati huo nani, kama mkumbuka, nani huyo waziri wa ulinzi na wa mambo ya ndani alikuwa baba nani, Mheshimiwa Augustino Mrema, akatangaza kwamba kama sisi tunaenda Zanzibar kwa passport na Watanzania wote na Mzanzibari anayekuja Tanzania atakuja kwa passport. Ile ikalete vurugu sasa, serikali ikaamua sasa hakuna tena kuja hivi na kubaba vibali za Zanzibar, watakuwa kama Watanzania wengine yoyote. Ndio katoka ruhusa sasa ya watu kupita free. Tanzania anaweza kuja Zanzibar bila kibali, nani Mzanzibari anaweza kwenda Tanzania bila kibali. Kwa hiyo ule ukiritimba wa kugawanya watu ukaisha. Na Salmini pale ndio akatangaza sasa tunaruhusu 94 hiyo sasa tunaruhusu watu binafsi wajenge mashule, wajenge mambo ya vituo vya afya na waendeleze watu wetu kimaendeleo. Kwa hiyo alifungua mlango chini ya mwavuli wa uwekezaji, na sisi tukajificha kwenye mwavuli wa uwekezaji. Baba marehemu Askofu Anile Mrithi akawa mjanja pia, akawa amenunua ardhi, amenunua ardhi sehemu fulani inaitwa Tomondo kama eka 6. Aliponunua hiyo ardhi eka 6 akajenga kachekechea pale, akaweka kachekechea tayari, akaomba masista wa shirika la mabinti wa Bikira Maria waenezaji wa Injili, wakaanza kale kachekechea polepole, pia akaanzisha ka dispensary kakutibu watu, ikawa polepole hivyo. Wakati huo tayari ameshaingia kwenye umri wa kustaafu. Mimi nilipokuja 97 sasa nikapata hilo wazo la policy kwamba kila mtu sasa anaruhusiwa kufanya kitu kwa ajili ya maendeleo ya watu, na bahati nzuri nikapata hiyo ardhi, ndio tukajengea nani pale shule pale, tukaendeleza ile shule ile kindergarten, tukaendeleza kutoka kindergarten mpaka sekondari. Sasa tuna form 4 ambazo zimeshaisha karibu form 4 10 hivi. Kwa hiyo tukaona sasa angalau tumeingia kwenye upande wa elimu, tumeingia kwenye upande wa maendeleo ya watu, tukaanza kufungua kitu, tukaanza baba askofu aliyefariki pia alifungua dispensary kule Kitope, kilomita 10 20 kutoka hapa Kitope, ambaye alipewa nyumba za serikali zilikuwa zimeisha, akaifanya dispensary, watu wakawa wanatibiwa pale. Akaalika masista pia wa damu takatifu wakaanzisha dispensary pia, wakafanya kazi ya kutibu watu. Kwa hiyo tukabaki navyo hivyo.
Tulipokuja tena tukakuza ile ya Tomondo ambayo ilikuwa imeanza kama kadogo ka dispensary, ikawa naye dispensary ambayo iko ndani ya shule. Kwa hiyo tukajikuta nasi tumeshahusika na watu, na hiki tulichofanya kwa mfano kwa mambo ya maendeleo ya kuonyesha watu ni sisi Wakristo, ile tabia ya Wakristo kujificha kwamba wao sasa ni Waislamu, maana mchana wanajiita Salim au Hasani, lakini jioni wanabaki na majina yao ili wapate nafasi, wapate fursa. Lakini baada ya kanisa kuja na kuwa na vitu wanavyoona na kusema hivi ni vya kwetu, watu walianza kujifungua, na wanakuja kanisani tena kwa uhuru, hawavai tena yale manguo ya kuonyesha kwamba sisi ni Waislamu. Alafu wakifika mlangoni ndio wanaondoa, wanaingia kanisani, wakawa na uhuru fulani. Na uhuru kaja kaingia vizuri kabisa kwenye mwaka 2012, wakati tulipopata matatizo hapa, padri wetu mmoja akapigwa risasi, mwingine akamwagiwa tindikali, mwingine akapigwa tena risasi akapona. Watu ndio wakakazana kabisa, sasa tujitangaze sisi ni Wakristo. Baada ya kutangaza hivyo na serikali kuona kwamba inatenganisha watu, hali ikabadilika kabisa. Kwa hiyo unaona Wakristo hapa ni wachache, lakini wana imani yao na wanaiamini imani yao, wanaipenda na wanajionyesha, hawajifichi tena. Hawajifichi tena kwamba mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, hapana.